Hapo zamani za kale palitokea mvuvi ambaye alikuwa na mke mwenye tamaa, na mvuvi huyo alikuwa ni mvuvi mpole sana. Mkewe alikuwa ni mwanamke mwenye tamaa sana. Na siku moja mvuvi alienda kuvua samaki. Alipoenda kuvua samaki, alikutana na samaki mwenye rangi ya jua. Samaki huyo alikuwa ni samaki wa ajabu. Na samaki alimwambia, ukiniacha ndani ya maji nikiwa hai na bila kunitoa, nitafanya chochote utakacho. Na mvuvi huyo alikubaliana na maneno ya samaki na kumwacha. Aliporudi nyumbani, alimwambia mkewe kila kitu kuhusu samaki yule. Mkewe alimuuliza, kwa hiyo samaki huyo yuko wapi? Mvuvi akasema, kwani sijakwambia kwamba nimemuacha? Akasema, samaki alikwambia kwamba atafanya chochote unachokitaka. Na mkewe akasema, nenda kamwambie kwamba mimi nataka watoto, kasri na watu wa kuwatumikisha. Na mvuvi huyo haraka alikimbia kwa samaki yule na kumwita, samaki wa miujiza, naomba ujitokeze, nina ombi kubwa sana kwako. Na samaki huyo alijitokeza na kumwambia mvuvi, umekuja kufanya nini? Kamwambia, ulisema utafanya chochote nitakachokuomba. Samaki huyo aliitikia kwa kusema ndiyo. Kuna nini? Kamwambia, mke wangu ameniambia kwamba anataka watoto, kasri na watu wa kuwatumikisha. Na samaki bila kusita akasema, wewe rudi nyumbani, mke wako tayari ana vitu vyote hivyo. Haraka alirudi nyumbani. Alipokaribia kufika nyumbani, aliona watoto wawili mapacha wakikimbia kumwambia, baba, baba umerudi. Mvuvi yule alishangaa kwa kusema baba. Akasema, ah, ni matakwa yangu kwa samaki yule. Na alivyoingia ndani ya kasri na akamwambia mke wake, kwani mke wangu sasa unaweza ukatabasamu? Na mwanamke yule akasema, hapana, bado nataka niwe Mungu, nataka dunia iwe ya kwangu. Alikimbia sana kwenda kwa samaki yule na kumwita, samaki wa muujiza, naomba uje kunisikiliza, nina ombi kwako. Samaki yule bila kusita alijitokeza na kusema, kuna nini tena? Natumai hili litakuwa ombi la mwisho kutoka kwa mkeo. Na mvuvi yule bila kusita alisema, mke wangu anataka dunia yote iwe ya kwake, anataka awe Mungu. Na samaki yule akajibu, rudi nyumbani, mke wako tayari ana vitu vyote hivyo. Na mvuvi yule akasema sawa. Na arudi nyumbani akamkuta mke wake akiwa ana furaha sana, na akamwambia, kwa hiyo hivi vinakutosha? Akasema, havinitoshi, twende tukalale, kesho nitakutuma vitu vingine. Mvuvi akasema, nikajota unataka kitu chengine, mimi naenda kulala, nimechoka sana. Na mwanamke yule akasema sawa. Mvuvi akasema, mimi naenda zangu kulala. Mwanamke alitikisa kichwa kwa kumaanisha ndiyo. Mvuvi alienda kulala na mwanamke yule alienda kulala. Mwanamke aliota kila kitu ambacho mumewe alimfanyia na akasema, nimemtesa sana mume wangu kwa siku ya leo, itabidi kesho nikiamka niweze kumwomba msamaha. Walipoamka mke yule alisema, naomba unisamehe sana mume wangu, naomba uweze kunisaidia kuweza kurudisha vitu vyote hivi vya samaki yule. Na bila kusita mvuvi yule alifurahi sana, akasema, asante sana mke wangu kwa kunielewa. Na mvuvi akasema, na mke yule akasema, nipo tayari kurudi kwa yale maisha yetu ya zamani, na tafadhali naomba turudi kwenye ule ufukara ili niweze kusahihisha makosa yangu. Na mvuvi yule alikubali na walirudi kwenye nyumba yao, Na waliishi kwa furaha milele na daima. Asante.